Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kupambana na malaria, wakazi wa Garissa hawakuachwa nyuma. Shirika la Womankind Kenya ilikuwa hapa kuwaruzuku wanawake zaidi ya 200 neti za kuzuia kuumwa na mbu.
And we are targeting the less privileged members of the society. And here we are at the Provincial General Hospital, Garissa, and we are trying to reach the children at MCH Garissa General Hospital. These are people who are not able to access services from the private sector, but are able to reach the general hospital. Most of them are people who are displaced by the ongoing floods experienced within the northern Kenya. So the children around here, most of them are suffering from malaria.
Christina Kiongo ni mmoja wa wale waliobahatika na aliambia KTN hakuwa na uwezo wa kununua neti kwani mmewe hana kazi.
Mvua venye ilianza kunyesha, kulikuwa na mbu mingi, watu wako hospitali, watoto wanakufa. Kwa hivyo tunashukuru na tunasema ni asante sana na Mungu awabariki.
Wengi wa wale waliopata neti hizi ni waathiriwa wa mafuriko ambao wamehangaishwa wengi na kuwalazimu wengine kuyahama makazi yao. Waliosalia, hatari ya mbu ndio ilikuwa inawasumbua na hofu yao kuu ilikuwa maambukizi ya homa ya malaria. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.